FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa idhaa Kiswahili ya FiziNews24, na kukaribisha kuweza kufuata tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kuwa nikikusamini kila mara kwa wewe kuendelea kutufuata vilivyo na kutupa muda wako. Hii ni FiziNews24 ambayo inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na habari zetu zitaanzia huko Uvira ambako watu 5 wamefariki baada ya ajali ya barabarani iliyoripotiwa siku ya pili ya wiki tunayo mjini Uvira kwenye barabara namba 5 ya taifa. Kwa jambo hilo, mwanasheria Chako Changbon Ane ametoa mkono wa pole kwa familia zilizopotezwa wapendwa. Katika mazungumzo na TV yako kwenye line ya simu, leader huyo wa kijamii mwanasheria Chako Changbon Ane ametoa picha halisi ya mkasa ulivyokuwa.
Kuna mfanyabiashara maarufu sana anayejulikana kwenye jina la Kaluya. Kaluya anachuruza mafile maya, anachuruza vyombo vya kuroa. Basi alikuwa akitokea Mulongwe, Mulongwe iko anaenda Bujumbura, njiani tu kwenye tronso ya barabara namba 5 pale alikumbana na gari, sababu wanasema kwamba gari imekuwa kwa haraka sana, akagonga gari ya kwanza. Hiyo gari ambayo bwana Kaluya ameigonga na ndo yenyewe imegonga bajaji ambayo ilikuwa inapeleka watu, na hapo hapo jana bajaji kishasambuliwa, watu wanne wamekufa, kuwemo wanawake watatu na mwanaume mmoja. Lakini shoferi ametoka mule iko mautiuti, akapelekwa kwenye hospitali ya Witemsepake Kasenga, na shoferi amekufa naye leo hii siku ya tatu tariki 22. Hiyo ndiyo habari ya ajali ambayo imefanyika jana. Maana yake kuna tumehesabu sasa vifo vya watu watano, mkiwemo wanaume wawili, wanawake watatu.
Chanzo ilikuwa nini ya hiyo ajali, Metre?
Chanzo ni vitese ya haraka. Watembezaji wa barabara wanakuwa na vitese ya haraka, na ndio ilikuwa chanzo ya gari hizo kugongana. Nakumbuka kwamba ilikuwa muda wa jioni jioni, wakati ambapo watu wote wanafurikia furikia mbio mbio kwenda kurudi manyumbani. Haiko tu hiyo kweli kwamba watu jana tumezika metre ya avocat ambaye amekufa kwa accident tariki 16 mwezi wa 4. Nakwambia muinga tu mbili ama msiku tano watu wanakufa, na vifo vya accident vinatia woga ndani ya watu mpaka wanajiuliza barabara haijaisha watu wanakufa vile, itakuwaje barabara ikiisha watu wote waanze kimbia nyuma ya mwendo kasi na barabara kuisha.
Na halipolizwa ikiwa hakuna huduma zinazoendeshwa na polisi wa barabarani kwa ajili ya kupiganisha ajali kama na hizo. Chako Changu amejibu mara tena.
Tusisemee viongozi uongo, mtangazaji. Ukweli polisi ya barabarani imewekwa fasi yote, na wasingewekwa kama hivi mauaji makubwa ya barabarani ingeonekana maaksida. Kiukweli kuna polisi nyingi ambao zimewekwa ndani ya barabara, ukianzia kwenye frontiere hadi kwenye poro ya Kalundu, ila inafika tu na haieleweki kabisa watu wanapenda nini kutengeneza mabarabara kwa haraka kwa kikubwa sana ndani ya barabara. Tangu viongozi warudi kisha Uvira kuwa occupé na M23, uchunguzi unafanyika kwa kasi zaidi sana kwenye maaksida ya barabarani, na gari ya bwana Kaluya imepelekwa kwenye polisi, anatandao watafute wenye watu familia mbalimbali za wale wenye wamekufa, ili waangalie kwamba kutakuwa maongezi mbalimbali ambayo inaweza kufanyika kwa faida ya wale ambao wamekufa. Bwana Kaluya ataitika makosa yake.
Inawezekana wanaweza kupewa fidia kwa ajili ya hao ndugu zao wamepoteza maisha.
Ni kweli kwamba ikiwa gari imekuwa su assurance, Sonase italipa Atalipa, na bwana Kaluya mwenyewe anaweza akajifanyia shughuli mbalimbali kwamba alipe wale watu, ama hawape pesa kidogo, sababu kulipa mtu ni kitu kile kitu impossible. Kwa saizi ni kuomba tu kwanza viongozi wa maji ya barabara, lakini pia polisi wa barabara waweke kwa wingi na kuinterpeller mtu ajiinterpeller kwamba esi anatembeza gari kwenye barabara akiwa na vitambulisho vyenye kuenea. Ya nne ni kwamba watu kutembeza kwa mwendo ambao unaofaa sana na kisheria ya barabara. Ndio maana wakuwa wanatambua kwamba dégâts za barabara zimekuwa nyingi na responsabilité ni ya mtu yeye peke, haiko ya serikali yo yenyewe. Lakini mtu mwenye tembeza barabara, tembeza gari ndani ya barabara, lakini pia serikali iwekee kabisa jambo maunani. Kwa sasa kwa wiki hizi, wiki moja na siku 3, hali ya usalama ni ya kuridhisha. Hakuna mauaji hata kama karatasi kanaenda kama Kamoya, Kalundu na Kavimvira.
Tukiwa tu katika mji wa Uvira ni kwamba mchambuzi wa masuala ya siasa mashariki mwa DRC Andre Bia Dunia Mashaka ametaja kupokea kwa mikono miwili mswada wa kuomba gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki kujiuzulu kwenye wadhifa wa jimbo ambao unaandikwa nao baadhi ya wabunge wa mkoa huu. Kwa upande mwingine ameomba raia wote kuwa nyuma na wabunge hao. Mengi zaidi namkaribisha Bukuru Tantina Aldama.
Naam, ni tangu siku ya pili wiki tunayo ndipo baadhi ya wabunge hao wa mkoa wa Kivu ya Kusini wameandika barua ya mswada huo dhidi ya gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki. Katika mahojiano juu ya barua hiyo, Andre Dunia Mashaka, mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa nchi ya Kongo Kinshasa, ameanza kwanza kupongeza hatua muhimu walioifanya baadhi ya wabunge hao ambao wanaungana naye kwa kuona uchungu kuona vile mkoa wa Kivu ya Kusini unavyoongozwa vibaya yapata muda mrefu. Mchambuzi huyo mwenye ushawishi mkubwa mashariki mwa DRC ameonyesha ni vyema gavana achie wengine nafasi wenye kuwa na uchungu na mkoa huo.
Effectivement kuko motion yenye bana signé ba député provinciaux ya Sud Kivu bako 18 je crois, banakwaka 48 je crois, mais 18 déjà isha signé na ilikuwa signé le 18, le 21 ya hii mwezi wa 4. Bana reproche gouverneur vitu ya mingi sana, détournement, banamreproche ya mingi, kushindwa kugérer province, hakuna hata signe ya maendeleo depuis 2024, depuis alikamata madaraka alikuwa élu, mpaka sasa hakuna lolote, na bamemfanyia motion pour que aache madaraka. Nitakumbusha tu kwamba c'est pas aujourd'hui, mimi nilikuwa parmi wenye balancer alerte ba kwanza, lancer alerte d'ailleurs hapa pa kwa Radio Kivu ndio kulipita message yangu kusema kwamba Bwana Purusi anashindwa na kazi, Bwana Purusi anabakilia kutembea tu kupita mbarabara watu wamuone, mais concrètement imaginez-vous mpaka leo province ya Sud Kivu haina bureau. Leo ukiandika barua hauwezi pata accusé de réception parce que hakuna mtu atakuaccuser réception ya barua. Leo ba agent ya l'État bote hakuna mwenye alishaka lipwa huko, ma arriérés za mingi sana. Mabureau za l'État zilikuwa pillées na M23 hapa, hakuna bureau yenye ko réhabilité mpaka sasa hivi. Sasa tuwezi kubakia na gouverneur wa ville mwenye haiko na yua alors que le gouvernement central ku niveau ya Kinshasa tuko na eko. Uliona mubarua ya hiyo hiyo yenye banamwaccuser mo ile motion ya censure mu lettre ya muko franga zenye banamwaccuser kwamba alikula 2 millions, 2 millions, pendant que batu biko na moisure mu macamp de réfugiés, batu habana nafasi ya kutumikia, administration haiko fonctionnelle mu Sud Kivu, mais le gouverneur anajiarroger pouvoir ya kukula makuta za vile.
Hata hivyo, ameomba kwa raia wa mkoa huo wa Kivu ya Kusini kuwa nyuma ya mchakato huo wa baadhi ya wabunge wa mkoa ambao wana nia ya mabadiliko ya mkoa. Andre Bia Dunia amerejea mara tena.
Tunangoya tusikie wakati watamuinterpeller, atakwenda tena kujidéfendre, tusikie nini itafanyika. Mais mimi ningeomba population ya Sud Kivu iaccompagner ba motionnaire, iaccompagner wanafanya motion pour que bwana Purusi aondoke, kwa sababu hana vraiment ma signe za kuwa un bon dirigeant wa province. Un bon dirigeant hawezi kuwa anasema bongo, haiwezekani. Ailleurs Europe, Amerique, nafasi ingine, un dirigeant unasema bongo, ile ile mensonge ulisema na ndio wanakukamatia kwa wanakuambia démissionner. Mais kwetu culture ya démission iko wapi? Alors que ba Purusi baliishi mabulaya, banayua comment est-ce que ça se passe kule, mais hakuna hata mfano wa kusema que nimefanya kosa, acha ni démissionner. C'est très regrettable. Donc En tout cas tuko na besoin ya décollage ya province, tuko muvita, c'est vrai. Hii parti tuko nayo leo inabakia, tuko na besoin ya dirigeant matatusaidia, wazalendo wakuwe, FARDC ikuwe, raia ikuwe, collaboration ikuwe très étroite entre ma service ya sécurité, administration, population, pour que tudémantèle réseau ya venye walikuwa tafuta kutunyang'anya na aka kadogo tunabakiana. Mais pas un gouverneur mwenye anashinda anatembea mbarabara mais kisha magharibi anaenda la Bujumbura. C'est anormal et inacceptable na ile haiwezi kupita. Tunaencourager ba député kwa ile kazi biko wanafanya, c'est une bonne chose.
Tukumbushe kuwa ni tangu wiki iliyopita ndipo mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC Andre Badunia ameonyesha mtazamo wake wa kutokukubaliana na namna mkoa huu unavyoongozwa.
Na kwenye habari zingine ni kwamba shirika la Encontro Frai Ipopoli limeomba kwa wakaaji wa mji wa Baraka na kando kando kuwa na tabia ya kutumia mmea wa moringa kwa kuwa una manufaa mengi ndani ya mwili wa binadamu, hasa kutibu na kukinga magonjwa mbalimbali. Akizungumza na TV yako, Engineer Kiamba Idhake, mfanyakazi kwenye shirika la Encontro Frai Popoli, ameanza hapa kutoa historia fupi ya moringa huku akionyesha magonjwa ambayo yanatibiwa na mmea huo, na vile vile ameonyesha namna ya kutengeneza unga wa moringa na pia namna ya kutumia katika vyakula mbalimbali.
Moringa mulugha ile ya Kilatino unaitiwa Moringa oleifera, na huu moringa ulianzia huko miaka ya zamani huko India ndo ulitokea. Origine yake ni kule India, ulianzia tangia mwaka wa 2000 avant Jésus Christ, ukaingia Afrika mu 20e siècle, na hapa Kongo ukaingia mu mwaka wa 2000 ndo watu walianza kuitumia. Huyu mmea wa moringa ni mti dawa, una manufaa mengi sana ndani ya mwili. Kwanza moringa unatumiwa kama chakula. Kuna kitu cha kwanza, hiyo moringa unasaidia kuongeza nguvu wa kupumua, ile wanaita mkifaransa capacité respiratoire. Moringa huo unasaidia kuprevenir diabete. Hiyo inapunguza ile wanaita tension arterielle. Hiyo moringa inasaidia kupoteza uzito. Wale watu wenye wako na obesite, unakuta ukikuwa na tabia ya kutumia moringa kila siku unapunguza ile uzito ndani ya mwili. Alors moringa tena ina manufaa ya kupiganisha ile wanaita anemie. Moringa tena una manufaa ndani ya mwili, ukiendelea kutumia unaongeza vitamini C ndani ya mwili na kusababisha ile manticore ziwe na nguvu zaidi. Moringa ina manufaa ingine, inapiganisha ile wanaita ma infection. Ukikuwa na tabia ya kutumia au kuikunywa kama chai, inapiganisha ile ma infection ndani ya mwili. Kama una ile habitude ya kuikunywa au kuikula, unasaidia tena kufanya ngozi iwe laini. Manufaa yake moringa inasaidia wakati una ile tatizo ya digestion au maconstipation, wakati una ile habitude ya kuwa unakunywa moringa au vile kula kama vile chakula ya moringa, utakuta inasaidia kupiganisha ile constipation. Manufaa ingine yake ni ina prevenir au inapiganisha kansa, hiyo wanaita cancer mkifaransa. Moringa inasaidia nayo kwa kusaidia katika ugonjwa wa tatizo wa macho. Ukikuwa kuna ile habitude ya kukula chakula kenye kikwemo ndani moringa au kunywa ile chai ya moringa, inapiganisha hiyo tatizo. Inasaidia kwa wale wanawake wenyewe wanapata menopause kabla ya miaka. Alors ukikuwa na ile habitude ya kutumia moringa, unaona inapiganisha hiyo tatizo. Moringa tena inapiganisha tatizo ya wale watu wanaoumwaumwa mifupa, inasaidia. Kitu cha kwanza, unakamata yale majani unayatosha kule juu ya mti, unayangoa ile majani unayatosha vizuri. Condition ya kwanza kuifanya, unaangalia kama kuna vitu vingine vumeingia ingia mule ndani, bumayani bungine bwe sio moringa, unatosha ndani. Unakamata yale majani unayaanika kwenye kimvuli. Wakati unatosha ile mayani, unapaswa uyanike kwenye baridi. Baada ya hapo, unaiacha hiyo majani ikauke yenyewe na ile baridi bila kutia kwenye jua. Baada ya kukauka hiyo majani, unakamata hiyo majani sasa unatwanga, na ukishayatwanga kama imekauka italeta unga. Sasa hiyo unga hiyo, unakamata chombo kizuri, unaweza ukakamata bakuli yenyewe kuna mfuniko au box ile yenyewe wamama wanatiliaga hata chumvi, unakamata ile unatia ndani ile pudra ya moringa unafunika. Sasa ukishapata hiyo pudre, jinsi ya kuitumia ni je, kama vile ni mtu anapenda yeye atumie ndani ya chai, We unapiga maji ya moto yanatokota ku 100 degree Celsius, unaweka ndani ya thermos au unaweka mchungu au unaweka mkikombe. Unachukua tasi yako moja pale, unaweka, unakamata kijiko kimoja cha hiyo unga wa moringa unaweka ndani, unakoroga. Unakamata maji ya moto unaweka ndani ya tasi au ile kikombe kenye utatumia, usiweke sukari. Unachukua hii kijiko cha jikoni unapima kijiko kimoja unadumbukiza katika hiyo tase ya maji ya moto, unakoroga kama vile wao wanakoroga sukari, lakini usitie ndani sukari. Unatumia kama chai. Wakati wewe ungaliki mwanza mwaka au ndio turu yako ya kwanza, ukishakoroga hiyo moringa ndani usitambushe sana. Ukiweka vijiko viwili unaweza ikakuletea hata madhara ya kwanza kuharisha. Ukiona kama kuna kala ka uchachu kenye kako, unaweza kukamata kijiko kimoja cha asali unaweka ndani, unakoroga, unakunywa. Usiweke sukari hapana.
Mpenzi mtazamaji, tumalizie na habari hivi ambako kinara wa chama cha upinzani cha ACD Martin Fayulu Madidi amesema kuwa swala la Waafghanistani kuwasili katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloendeshwa na rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi ni kudharau nchi ya Kongo. Vile vile amesema kuwa swala linaloendelea la kubadili katiba wakati huo ambako DRC na mzozo litakuwa na madhara mengi kwa raia wasio na hatia na ambao wanaendelea kutabika kila leo. Wakati wa mazungumzo kuhusu kuhamishwa kwa Waafghani waliopigana pamoja na jeshi la Marekani wakati wa vita vya Afghanistan mwaka 2001 hadi 2021 kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea, maoni mbalimbali yanaendelea kujitokeza nchini huku upinzani ukionyesha kupinga vikali. Katika tamko lake la kwanza kuhusu swala hili linalozua mjadala mkubwa, mwanasiasa wa upinzani Martin Fayulu Madidi amesema kuwa kuwasili kwa wahamiaji 15 wa kwanza kumesababisha wimbi la maoni hasi miongoni mwa wananchi. Anaona kitendo hicho kinakaribia kuhujumu nchi iwapo Rais Felix Tshisekedi atakubali kupokea Waafghani ambao kwa sasa wanaishi katika kambi ya Ukodoa nchini Qatar. Baada ya malalamiko makubwa yaliyosababishwa na kuwasili kwa wahamiaji 15 wa kwanza waliorejeshwa kutoka Marekani, kama kweli Bwana Felix Tshisekedi amekubali kuwapokea wahamiaji wa Afghanistan nchini DRC, ni lazima isemwe wazi, hii inafanana na kitendo cha kuhujumu nchi yetu, aliandika kwenye mtandao wake wa X Alhamisi ya tarehe 23 Aprili. Zaidi ya Waafghani 1100 wakiwemo wanaume, wanawake na watoto wamekataa mpango wa utawala wa Trump wa kuwasilishwa kwenda DRC kutoka Doha. Wanasema hawataki kujiweka tena katika mazingira ya vita wala kwenda katika nchi ambayo hawana familia wala hawajui lugha yake. Pia wamezitaka Marekani kuheshimu ahadi iliyotolewa wakati wa vita vya Afghanistan vilivyoanza baada ya mashambulizi ya Septemba 11 yaliyofanywa na Al-Qaeda, kundi lilokuwa likifanya shughuli zake nchini Afghanistan chini ya ulinzi wa Taliban. Uamuzi wa Kinshasa wa kupokea wahamiaji kutoka nchi nyingine ambao Marekani imeamua kuwafukuza kutoka kwenye ardhi yake unatokana na makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Kongo na Washington. Mwanasiasa wa upinzani Martin Fayulu Madidi ameendelea tena kukosoa wazi azma ya utawala wa Kinshasa ya kurekebisha katiba tarehe 14 Februari 2026. Kupitia mtandao wake wa X zamani Twitter, Jumanne hii kiongozi huyu wa muungano wa Lamuka anaonya kuwa kurekebisha katiba katika kipindi hiki cha hali mbaya ya usalama kunaweza kuwa njia hatari na yenye madhara makubwa, hasa wakati ambapo sehemu ya nchi inaendeshwa na tawala sambamba na mamlaka ya serikali kudhoofika. Leo hii kurekebisha katiba yetu katika mazingira ya machafuko ambapo sehemu ya nchi inasemekana inakaliwa na Rwanda, mamlaka ya dola yanazidi kudhoofika, tawala sambamba zinaongezeka na wananchi wanateseka kila siku, ni kuchagua njia hatari yenye madhara makubwa, amesema mwanasiasa huyo wa upinzani. Kama ilivyo kwa baadhi ya viongozi wengine wa upinzani nchini, Martin Fayulu amesisitiza kuwa tatizo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halijawahi kuwa maandishi ya katiba, bali ni kutokuheshimiwa kwake kwa muda mrefu. Ameongeza kuwa hata kama katiba itarekebishwa au kubadilishwa, wale wanaoivunja watabadilika. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini kwa kutufuatilia vilivyo na kutupa muda wako. Nikumbushe kwamba ni FiziNews24 na kujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kulike, kushare na kusambazia wengine.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média D'information en temps réel.